وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا ومالنا وبركة في رزقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا من ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
الحمد لله شكرا على نعام منه تترا، نحمده سرا وجهرا وبالغدو والآصال، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله، نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا وحبيبنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi na kumshukuru Allah jalla jalaluh, kumtakia rehma kipenzi cha umma Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hizi sura zinazong'ara kwa ibada ya funga, namwomba Mwenyezi Mungu aziongeze mng'aro siku ya Kiyama. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Lakini sura hizi zimekuwa maarufu kwangu, na kila tunapokwenda, kila tunapokutana, iwe katika dars au iwe nje ya dars, na nafikiri zilijuana zamani, kwa sababu Mtume anasema al-arwahu junudun mujannada, roho zilijuana zamani hata kabla hazijaumbwa, kabla hazijakuja katika dunia hii. Ndio maana unaweza kumwona mtu ukadhani ulikuwa unamjua zamani, lakini kumbe ndo mwanzo unamuona. Kumbe roho zilijuana kabla hamjakutana. Lakini pia huwa naona moyo unakwenda mbio mara nyingine ninapokaa mbele ya sura ambazo nimezoea kuziona, lakini nikakuta baina ya sura zile kuna sura nyingine ambazo hazipo, na sura hizo sio kwamba hazipo zimepata jambo lolote kubwa la kushughulika kwamba zisipatikane katika majalis kama haya. Ni sura ambazo tayari zimeelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sura nyingi sana ambazo nazikumbuka kutokea vikao vyetu hivi vianze katika jambo la kukumbushana, lakini kwa sababu niko katika Masjidu Salam, ipo sura moja ambayo naikumbuka sana mara kwa mara, lakini leo huzuni kubwa imenipata kwamba sura hii haipo, na imeitwa na Mwenyezi Mungu naye ameitikia. Almarhum Saleh Qad Aflah. Almarhum Saleh Qad Aflah ambaye mwenyewe alikuwa akipenda kuitwa hivyo, alifariki miezi miwili nadhani au mitatu iliyopita, Sikubahatika kuwepo katika janaza lake, nilikuwa safarini Uturuki. Siku moja katika salatul Jumaa nilipata message katika simu yangu inasema kwamba rafiki yako Saleh qad aflah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ni mzee maarufu, wengi tunamjua, na hasa maratib wa msikiti huu Masjidus Salam, waliobahatika kumshayyi, kwa sababu Mtume anasema haqqul muslim ala almuslim khamsun au sittun kama jaat fi riwaya, haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni sita. Moja katika haki hizo, idha mata fashayyi'u, akifa mpeleke katika mathwahu al-akhir. Waliobahatika walimpeleka, sisi tulikuwa mbali tukamwombea dua, kwa sababu idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'u lah. Sisi kwake yeye ilikuwa ni kama watoto, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kwamba tuwaombee dua, tuwakumbuke, tuwaseme kwa wema wale waliotutangulia. Sisi tuko nyuma yao taba, na baada yeye ni sisi. Kesho kesho kutwa tutasema hata ile sura ilikuwa tukiiona katika mwezi wa Ramadhani ya huyu mudarris jina lake kadha, siku hizi haipo tena. Hilo sio jambo kubwa, kwa sababu mimi na wewe sote tuko katika mstari, tuko katika tabur. Anasema mwenye hekima, kullu man yabki sayubka alayhi wa kullu man yan'a sayun'a alayhi, kila mwenye kulia kuna siku ataliliwa naye. Kaondoka mtu umelia sana, taban umelia, umehuzunika. Kullu man yabki sayubka alayhi, kila mwenye kulia ipo siku yake naye ataliliwa. Wa kullu man yan'a sayun'a alayhi, na kila mwenye kutangaza msiba iko siku naye atatangaziwa yeye. Kullu bini untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa manqulu fa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulu. Anasema kila alozaliwa na mwanamke hata akiishi umri wa miaka mingapi, lakini siku moja ataondoka duniani. Fallailu mahma tala fala budda min tulu'i alfajri walumru mahma tala fala budda min dukhuli alqabr. Usiku uwe mrefu utakavyokuwa, lakini alfajiri itafika taba. Na umri uwe mrefu utakavyokuwa, lakini siku moja utakufa. Faman baka sayubka alai waman naa sayunaa alai, atakayeomboleza, atakayelia ataliliwa, na atakayetangaza kifo atatangaziwa siku moja. Hizi ni historia zinabakia baada ya wewe kuondoka. Nasema mal mar'u illa hadithun ba'dahu fakun khaira hadithin liman wa'a, hakuwa mtu ila ni historia baada ya kuondoka. Kuwa historia nzuri kwa watu, tengeza historia nzuri kwa watakaokuja kutaja baadaye. Man baka sayubka alai wa man naa sayunaa alai wa kullu madhkhurin sayafna, kullu madhkhurin sayafna, kila mwenye kutegemewa siku moja ataondoka. Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila mwenye kuwa juu ya mgongo wa dunia ataondoka. Kama kuna mtu unamtegemea, hakikisha kwamba siku moja ataondoka, atakuacha wewe au utamwacha wewe. Wa kullu madhkurin, kullu madhkurin, kila mwenye kutajwa, kila mwenye kukumbukwa, sayunsa, iko siku atasahauliwa. Ipo siku utamsahau unayemtajataja kwa wingi, unayemkumbuka mpaka watu kwamba mbona siku hizi umtaji fulani, umeshamsahau. Na Kullu bakin sayubka alayhi wa kullu man yan'a sayun'a alayhi wa kullu madhkurin sayafna wa kullu madhkurin sayunsa. Kila mwenye kutajwa tajwa atasahauliwa. Kisha anasema huyu mwenye hekima, sayabqa Allahu wahda, atakayebakia ni Mola peke yake. Man ala fallahu a'la, atakayefanya takaburi ya kibri chochote ajue Mungu yuko juu yake zaidi. Ndugu zangu, nimezitizama hizi sura, nimemkumbuka almarhum na namtaja kwa wema. Ana kisa, ni kwa nini ameitwa Saleh qad aflah? Ni kwa nini tunamtaja? Kwa sababu tunachukua ibra ndani yake. Alikuwa akipenda sana kuisoma Suratul Mu'minun, qad aflaha almu'minun, mpaka akabandikwa jina la Saleh qad aflah, rahimahullah rahmatan wasia. Kila alikuwa akipata fursa ya kusalisha labda jamaa yoyote, ilikuwa baada ya Suratul Fatiha atasoma Suratul Mu'minun, tena aya zile 10 mpaka 11 ndizo sana alikuwa akizikariri. Sasa mtu kwa mujibu wa matendo yake anayoyatenda kwa wingi, mpaka jina huwa limempata kutokamana na vile vitendo vyake, mpaka watu wakawa wanamtaja. Utasikia mnenguaji maarufu kwa sababu ya kunengua kwake, na utasikia muogeleaji, mvuvi, mhubiri, kila aina ya kitu ambacho umekizoea. Kama ni cha kheri fabiha wa neema, kama ni cha kheri fabiha wa neema. Wengine usikia yule ustazi msalihina, yule khamsu salawat, kama ni cha kheri fabiha wa neema, kama ni cha shari je, kama mnenguaji mbele za watu. Lakini Saleh rahimahullah ilikuwa ni unwani nzuri kwa wazee na vijana. Ma adhana almuadhinu illa wa huwa dakhil almasjid, kila ukiingia msikitini utampata. Na umri wake mwisho mwisho hata kusali kwa kusimama alikuwa hawezi, alikuwa akisali kwa kukaa kona ile pale. Na ukija ukimpata unampata masikan bilqurani alkarim yatlu alquran. Kila unapokwenda katika majalisul khair huwezi kumkosa. Na vile vile hii sura qad aflah, huko aliko tunatarajia kwamba ni shafi'an lahu, kwa sababu Mtume anasema iqra'u alquran fa inna alqur'ana ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabihi, someni sana Qur'an kwa sababu Qur'ani itakuja kumwombea mtu wake anayeisoma kwa wingi. Yaqulu ya Rab mana'tuhu an-nawma laylan wa naharan fashaffi'ni fi, itamuomba Allah imwambie ya Rab, usiku na mchana nilimnyima usingizi huyu, basi nipe idhni ya kumwombea ende zake peponi. Fayushaffi'u, Mungu ambie Qur'ani muombe. Tunataraji Qur'ani hasa ikiwa Suratul Mu'minun aliokuwa akisoma, tunataraji kwa Allah kwamba itakuwa shafia lahu fi qabrihi. Kisa kama hiki kinanikumbusha hadithi iliyotokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad. Anasema kana al-ansari indama yaumu an-nas yaqra'u fi kulli raq'atin surata al-ikhlas wa suratan ukhra. Alikuwepo ansari mmoja kila akiwa imamu akisoma sura atasoma suratul ikhlas na sura nyingine, lakini ikhlas haachi. Kila akiswalisha yeye hakikisha katika kuswalisha kwake na suratul ikhlas itakuwepo, japokuwa atasoma na sura nyingine baadaye. Mpaka wale wenzake akamwambia imma an taktafi biha wa imma an taqraa ghairaha. E bwana, hizi umezidi kusoma hii suratul ikhlas kila siku na sura nyingine. Sisi tunakuambia ima utosheke na hiyo hiyo moja au usome sura nyingine kama hivi tunavyosoma. Imma an taktafi biha Wa imma an taqraa ghairaha, soma nyingine au tosheka na hiyo hiyo moja, usiongeze na nyingine ya pili. Sio kwamba tunakuambia usisome Suratul Ikhlas, soma, lakini hiyo hiyo usiongeze na nyingine, au soma sura nyingine. Na yeye akawaambia imma an aummakum wa aqra'aha wa imma an a'tazila al-imama, imma mnivumilie nisalisheni, nikusalisheni niwe ninaisoma, au kama hamtaki tafuteni imamu mwingine. Na wale watu wanamtaka imamu wao. Sasa imamu kaeka sharti, anasema imma an aqra'aha wa imma an a'tazila al-imama, chagueni mawili, moja katika mawili, imma nisalishe na suratul Fatiha na suratu al-Ikhlas nisome, au mnisame, atafutwe imamu mwingine. Wale wakaenda wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana vipi? Asije akawa anatuletea bid'a. Hebu muulize, mbona anatufanyia haya mambo ambayo sisi hatujawahi hata kukusikia wewe? Akisali huyu Suratul Fatiha alafu Ikhlas, na Ikhlas atasoma na nyingine sura. Sisi tunamwambia imma an yaktafi biha wa imma an yaqraa ghairaha, hataki. Mtume kasema isaluhu limadha yaqraa, limadha yuhibbu, muulizeni kwa nini anapenda kuisoma sana, mapenzi yake kuisoma kwa nini, muulizeni. Wakamuuliza akasema lianna fiha sifatu rrahman, ndani ya hii sura kuna sifa za Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, wa ana uhibbuha, na mimi nazipenda hizo sifa na ninapenda kila mara niisome. Mtume akaletewa habari, jibu lake hili akasema akhbiruhu anna Allaha yuhibbuhu, kamwambieni naye kwamba Mungu anampenda. La ilaha illa Allah. Mapema alikuwa hafanyi vile kwa ria, anafanya vile kwa sababu ndani kuna message katika Suratul Ikhlas, tena nzito mno. Qul huwa Allahu ahad, sio Allahu wahid, ahad la thaniya lah, Allahu samad, ndio mwenye kukusudiwa kwa kila haja. Lam yalid walam yulad, hakuzaa hakuzaliwa, hana mke hana watoto, walam yakul lahu kufuwan ahad, hana chochote kilichoshabihiana naye. Hii nataka ifike kwa kila mtu, ndio maana mimi naikariri. Fa akhbiruhu anna Allaha yuhibbu hubbuka laha adkhalaka aljanna. Tena kamwambia, mwambieni kuipenda hiyo sura tu, hilo limempeleka peponi. Hilo la kuipenda Suratul Ikhlas adkhalaka aljanna. Pepo ndugu zangu ni ghali mno. Mtume anasema ala inna silata Allahi ghaliya, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali. Sasa hivi namsikia kila mtu analalamika kuhusu futari ni ghali sokoni, nazi tunanunua 1700, na kila kilichokuwa rahisi sasa kimepanda na maisha yamekuwa magumu. Bidhaa zao kila mmoja ameona kwamba Ramadhani imeingia, amepandisha bei. Sasa na bidhaa ya Mungu je? Bidhaa yake ni ghali. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Mnadhani mtaingia peponi kirahisi rahisi, wala Mungu hajawaona ni wepi wenye kufanya jihad na ni wepi wenye kusubiri, ni wepi wacha Mungu, ni wepi wanaomtii. Mnadhani kutaingia peponi tu mtu hivi hivi bure bure tu? Nayo ni ghali. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Allah kazitaja sababu za kumpeleka mtu peponi, moja kati ya hizo ni nzito, Kumsamehe mtu inataka moyo mkubwa, kutoa mali yako inataka moyo mkubwa, kufanya kheri zozote inataka moyo mkubwa. Leo Mtume atangaze tu kwamba mwambieni kishaingia peponi huyo, kwa sababu ya kuipenda Suratul Ikhlas. Marhum alikuwa akipenda sana Suratul Mu'minun. Kisali qad aflah. Hebu tuzisikilize aya za Suratul Mu'minun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun walladhina hum ala salatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Allahumma ij'alna minhum ya Rab. Hao ndo waumini. Ma ahla alquran wama ajmalah wama atyabah wama ahsana. Ni uzuri ulioje wa Quran, ni utamu ulioje wa Quran. Quran walikuwa wenzetu wameifanya ndo katiba ya maisha yao. Hafidhnahu. Wanawake pia walihifadhi Quran, wanawake waliipenda. Kana arrajulu idha dakhala baita saalathu zawjatuhu kam ayatun min alqurani nazalat. Ilikuwa mtu akienda nyumbani kwake akigonga mlango tu, mkewe akifungua mlango anamuuliza aya ngapi zimeshuka leo za Qur'an. Sisi tunaulizwa nini tukifika majumbani? Vipi huko mambo yamekuwaje? Nipe hilo koti hebu nilitizame. Kabla halijatundikwa linapeksheniwa mifukoni kote, labda kuna maghala thamanu wa khaffa hamlu. Na kila unapotoka unahusiwa usije mikono mitupu na makanzu yako tu. Hapa mambo yamekuwa mabaya. Lakini wale walikuwa wakiulizwa nini? Kam nazala al-yawma min al-Qur'an wa kam min hadithi rasulillahi hafizta. Hadithi ngapi za mtume umezisoma, umezihifadhi, nisomeshe nami. Haya ndio ilikuwa maisha yao, wakawa ghali wa kufuata mwenendo aliofundisha mtume. Mpaka alipokufa mtume walikuwa bado hawajasahau mafundisho yake. Saidna Umar alipofika Damashq akaingia Baitul Maqdis, akaitwa katika chakula, ameingia na joho lake lina 17 ruqatan, lina viraka 17. Saidna Umar akaambiwa na mmoja katika wanajeshi wake, lau ghayyarta thiyabaka ya amira almu'minin fa innaka satalqa an-nas, badilisha nguo zako amiri almu'minin, kwa sababu kesho utakutana na watu waheshimiwa wanaheshimika katika nchi hii. Badilisha nguo hizo, hatutaki amiri wetu akakubali akakabiliane na watu akiwa na joho au nguo ina viraka. Umar asema, lau ghairuka qala hadhihi alkalima la auja'tuhu darban, ingelikuwa ni mtu mwingine sio wewe sahaba wa mtume amesema maneno haya, ningempiga kofi, lakini ule usuhuba wako na mtume umekutetea. Kunna adhillaa fa'azzana Allahu bilislam fa idha ibtaghayna alizzata fi ghairi alislami adhallana Allah. Sisi tulikuwa madhalili, Uislamu ndo ukatunyanyua. Tukitafuta ushindi kwa usiokuwa Uislamu tutadhalilika tena. Wewe unataka tutafute ushindi kwa Marum au Uluj hawa? Kisha akaitwa Umar katika table ya chakula, amekaa pale, akamwambia tukaeni chini kufuata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wakati alipokuwa anakula, tonge moja likadondoka. Mmoja katika wafuasi wake akamwambia Saidna Umar, limedondoka hili. Saidna Umar akaacha chakula akalifuata tonge lilodondoka.
Akamwambia mfuasi wake mmoja, inna Allaha ghaniyun an luqmatika ya amira almu'minin, Mwenyezi Mungu ni tajiri wa tonge lako hilo moja lililopotea, usiwe na haja ya kuconcentrate na tonge lililoanguka, achana nalo. Hawa watatucheka, hawa watatuzama, tunakula chakula cha chini cha sahani kipo. Omar akaghadhibika mara ya pili, ana alladhi yatakhalla bisunnati rasulillah min ajli haulai aluluj, unadhani mimi ndiye yule atakayeacha sunna ya mtume kwa sababu ya hawa hapa? Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume, anachukua tonge, anapangusa mahali ambapo kumechafuka, anakula palipokuwa safi. Sallu ala almustafa. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Aya zinasema qad aflaha, hakika wamefaulu waumini. Qad harfu tahqiq, idha jaa ba'da qad fi'lu madi kana bima'na at-tahqiq, wa idha jaa ba'da qad fi'lu mudari yakunu ma'nahu at-taqlil. Ulama lugha wanasema ikija baada ya qad fi'lu madhi, kitendo kilichopita, maana yake ni hakika hiyo, hakuna tena mjadala hapa. Kama ilivyokuja qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Huyu mwanamke aliingia kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mimi na mume wangu tumegombana, naogopa nikiwa mbali mbali na yeye mambo yatazidi kuwa mabaya, lakini amenishabihisha na mama yake. Je, naweza kurudi? Mtume akamwambia, la araki illa waqad harumti alayhi, wewe umeshakuwa haramu kwake. Akamwambia, basi kama sijapata solution kwako, ila Allahi ashku hajati, nampelekea Mungu salamu hizi, anitafutie matatizo, anitafutie kutatua matatizo yangu, maana mume wangu nampenda bana. Inna liya minhu auladan in damamtuhum ilayya ja'u wa in damamtuhum ilayhi da'u, watoto akiwa nao yeye watapotea, nikiwa nao mimi watakufa njaa. Sote tunahitaji kuwalea watoto wetu, lakini sasa njia ipo ya kurudi au hakuna? Mtume saa salama amekaa akamwambia, hakuna njia, naona umekuwa haramu kwake. Lazima ila Allahi ashku bathi, Mungu ndo atakaye nishtakia, nitatulia matatizo yangu. Pale pale Bibi Aisha anasema, wallahi nilikuwa chumbani na Mtume, mimi na yeye, wakati anaingia bibi huyu. Alipoingia akasema na Mtume, mimi sikusikia alichosema na Mtume ni kitu gani, lakini pale pale zikashuka aya, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Aya zimeshuka kwamba hakika Mwenyezi Mungu amekwisha kusikia maneno ya mwanamke ambaye anashtaki kwako kadhia ya mumewe, na Mwenyezi Mungu tayari analeta solution. Ndugu zangu, qad ikija baadaye fi'lu madhi, hiyo ni hakika, lakini ikija qad baada yake fi'lu mudari, present tense au future tense, fi'lu mudari maana yake yufidu taqlil, maana yake ni kwa uchache, kama walivyosema qad yasduqu alkadhub, huenda muongo akasema ukweli, lakini mara moja moja. Tabia yake muongo, anasema uongo 24 saa, lakini kuna wakati anasema ukweli, ndo qad yasduqu alkadhub. Mara nyingine muongo pia husema ukweli, ndo qad ikija baadaye. Na haya ni masomo ya lugha, ni muhimu nayasema kwa sababu wanafunzi wanachukua. Ni muhimu sana kuifahamu lugha ya Kiarabu kwa sababu zipo hurufu maalum zikija mbele yake maneno kadha kadha zinaleta maana tofauti. Mfano wa kilma anna, anna ikija mbele yake jumlatun ismiya ina maana nyingine, na anna ikija mbele yake jumlatan fi'liya ina maana nyingine. Anna yufakun, anna mbele ni jumlatan fi'liya, kwa hiyo itakuwa maana ya kaifa, vipi. Anna itakuwa maana yake ni kaifa, vipi wanapondoa, wanaharibu haribu mambo. Lakini ikija anna mbele yake jumlatan ismiya inakuwa min aina, kutoka wapi. Hivi ni vitu muhimu kwa watu wanaotaka kusoma lugha na nahwu.
Ili wapate kuifahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho kimeshuka kwa lugha ya Kiarabu. Kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyan liqaumin ya'lamuna bashiran wa nadhira. Hapo katika suratu Ali Imran Mwenyezi Mungu ametuonesha mfano wake. Kullama dakhala alayha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Anna imekuja baadaye jumlatan ismiya laki, kwa hiyo imekuwa min aina, kutoka wapi umepata chakula hiki? Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anasema hakika wamefaulu waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, lakini waumini ambao wana khushu'i katika sala zao, wametulia katika sala zao. Nini maana ya khushu'? Khushu'i, man dakhala as-salah fakana la yadhkuru fi nafsihi wa fi qalbihi illa Allah. Mtu aingie katika sala, hakumbuki katika sala, hamtizami katika sala, hafanyi mambo yoyote ya kushughulisha moyo wake katika sala isipokuwa kwa Allah. Huyu ndio khushu'. Tena anasema salli kaanna Allaha amamak, sali kana kwamba Mungu yuko mbele yako unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, na kama humuoni yeye anakuona. Hiyo ndio khushu. Na zamani sahaba alikuwa akisali wakitizama juu, wengine wanatizama mbinguni, na mpaka leo watu wanasali hivyo. Lakini ziliposhuka aya ya khushu'i, waqumu lillahi qanitin, anasema fakanu yandhuruna ila mawdhi sujudi, walikuwa hawatizami tena juu, mtu anatizama mahala pake pa kusujudu, pale ambapo bapa la uso litalala, pale ndipo mtu anaposujudu. Na bahati kubwa kwa mtu ambaye anaweza kusujudu kwa bapa lake la uso, kwa sababu uso ndio kiungo kitakatifu, unakidhalilisha chini. Hata kwa sababu misikiti ya Mtume ilikuwa ni mchanga, watu wakiupakao mchanga uso wake, liman, kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio mmoja alikuwa ni kiwete, ni mlemavu, akaulizwa unatamani nini katika neema za Mwenyezi Mungu? Watu wakadhani atasema natamani nirudishiwe macho yangu na miguu yangu na mikono yangu na siha yangu. Akasema natamani niweze kuweka bapa langu la uso wakati wa sijida, niseme subhana rabbiyal a'la. Wenzangu wanapata utamu ule wanaposujudu wakamwelekea Mola wao, mimi siwezi, sijafanikiwa kufanya hivyo, uwezo huo sina. Haya ni mambo ambayo yanapata utamu kwa wale wanaojua utamu wa hivi vitu, kwa sababu katika sala kuna utamu. Ndio maana Mtume akimwambia Bilal, arihna biha ya Bilalu, hebu tufurahishe tuburudishe na hiyo sala. Arihna.